Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Ikiwa ni Mei 15, 2018, mimi ni Adams West, hii ni Icon TV. Karibu sana Kilingeni, sehemu pekee ambayo unapata fursa ya kufahamu historia za watu mbalimbali mashuhuri kutokea hapa nchini kwetu Tanzania. Iwe ni katika nyanja za siasa, michezo na hata pia katika burudani. Lakini leo utapata fursa ya kufahamu historia ya katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF, Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad. Lakini pia aliwahi kuwa makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka 2010 mpaka mwaka 2015. Amezaliwa Oktoba 22 mwaka 1943 huko Nyali Mtambwe, wilayani Wete, kisiwani Pemba. Elimu yake ya msingi ameipata katika shule ya msingi ya Uonde iliyoko Pemba na baadaye kuhamia katika shule ya msingi ya Wete ya wavulana. Shule zote hizi za msingi amesoma kuanzia mwaka 1950 hadi mwaka 1957. Elimu yake ya sekondari ameipata katika shule ya sekondari ya Kumbukumbu ya Mfalme George iliyoko katika kisiwa cha Unguja kuanzia mwaka 1958 hadi mwaka 1961. Na pia akaendelea na kidato cha 5 na 6 katika sekondari hiyo hiyo ya Kumbukumbu ya Mfalme George kati ya mwaka 1962 hadi mwaka 1963. Pamoja na kufaulu vizuri sana masomo ya kidato cha sita, Maalim Seif hakwenda chuo kikuu kwa sababu serikali ilimtaka afanye kazi serikalini ili kuziba nafasi za kazi zilizoachwa wazi kutokana na kuondoka kwa wingi kwa Waingereza kurudi nchini kwao. Maalim alifundisha katika sekondari ya Fidel Castro iliyoko Pemba na chuo cha ualimu cha Lumumba kilichopo Unguja kuanzia mwaka 1964 hadi mwaka 1972. Mwaka 1972 alijiunga chuo kikuu cha Dar es Salaam na kusoma shahada ya kwanza ya sayansi ya siasa, usimamizi wa umma na uhusiano wa kimataifa na kuhitimu mwaka 1975. Baada ya kumaliza kusoma shahada yake ya kwanza mwaka 1975, aliteuliwa kuwa msaidizi binafsi wa rais wa Zanzibar Aboud Jumbe wakati huo. Alifanya kazi hiyo hadi mwaka 1977 ambapo akateuliwa kuwa waziri wa elimu wa Zanzibar hadi mwaka 1980. Februari mwaka 1984 aliteuliwa kuwa waziri kiongozi wa serikali ya Zanzibar mpaka Januari 1988 alipoondolewa katika baraza la mawaziri na baadaye kufukuzwa ndani ya CCM. Kwa hiyo Maalim Seif amekuwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar kuanzia mwaka 1977 hadi mwaka 1988. Ni miaka zaidi ya 22 kupita ndipo Maalim Seif kurejea katika uongozi wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar akiwa ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, lakini akitokea chama cha wananchi CUF 2010 hadi 2015. Maalim Seif na wenzake kadhaa walifukuzwa kutoka Chama cha Mapinduzi mwaka 1988 baada ya kushindana kimsimamo na CCM. Na alikuwa mmoja wa waanzilishi wa vuguvugu la Kamahuru la Zanzibari lililoungana na CCW, Chama cha Wananchi cha Tanzania Bara, na kuunda Chama cha Wananchi CUF, ambapo yeye Maalim Seif alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kwanza wa CUF, akihudumu katika wadhifa huo hadi mwaka 1999 alipochaguliwa kuwa katibu mkuu wa CUF hadi hivi sasa. Kimataifa, Maalim Seif amewahi kuwa mwenyekiti wa mkutano mkuu wa The Unrepresented Nation and Peoples Organization UNPO. Lakini pia amewahi kuwa makamu mwenyekiti wa vyama vya kiliberani duniani kati ya mwaka 2002 hadi 2003. Maalim Seif amemwoa Aweina Sinani Masud tangu mwaka 1977 na wana watoto watatu.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.